Kuna wakati kibinadamu hata mtumishi wako anakata tamaa, na sio ilianzia leo.
There's a time as a man, even your man of God gives up. And it did not start today.
Angalia wakati wa Musa, wanakutana na bahari, hakuwahi kuona jambo la maji, hakuwahi kukutana na vita ya maji.
Look at the time of Moses. He did not see anything pertaining water.
Wana wa Israeli wakamlilia, wakamwambia Musa, kumbe ulituleta huku tufe, bora ungetuacha kule tukawatumikia wale, tukaendelea kuwa watumwa kule.
The Israelites cried to him. They said, Moses, you have brought us here to die. You would have left us there for us to serve them. We so to kill us.
Musa na yeye akakasirika.
And Moses got very angry because he has given up.
Kwa nini? Kwa sababu na yeye amekata tamaa, na yeye anategemea kufa, na yeye haoni mwanga.
He's expecting to die.
Lakini Bwana akaja kwa upole akamwambia Musa, Musa, una nini mkononi?
But the Lord came in humbleness and saw Moses, what do you have at your hand?
Musa alisahau hata kama ana upako.
And Moses forgot that he had anointing.
Musa alisahau hata kama ana maombi.
He forgot that he had prayers.
Musa alisahau hata kama ni mtumishi wa Mungu.
He forgot that he's a man of God.
Musa alisahau hata kama ana Biblia.
He forgot that he had a Bible.
Musa alisahau hata kama aliwahi kusema na Mungu uso kwa uso.
He forgot that if he had ever spoken to God face to face.
Alisahau yote kwa sababu ya matatizo.
He forgot all that because of the problems. Be worried because of this challenge.
Usichanganyikiwe kwa sababu unaona hakuna tena msaada.
Do not be confused because you don't see any solution.
Ila kumbuka.